Village ya Rutubo, village na ya Marungu, zile ni territoire ya Uvira mu Haut Plateau. Na pale wanataka atteindre kuchukua village ya Kageregere, sababu mnajua kwamba adui alikuwa alishajipanga sana Kageregere ajili ya kuja kupiga Uvira, na wazalendo wakasema hawawezi kumwachia nafasi, ndipo walikwenda kumpiga. Katika territoire ya Fizi wazalendo walichukua village ya Natulonge, village ya Narushasha, Nyamilima. Zile village tatu ni combat yenye ilipitikana msiku 15 za mwezi wa tano mwaka huu tunao, na waliweza kuréussir kuconquérir ile ma village. Kule Fizi ni watu wa Général Ngoma Nzito ndio walipigana pale. Kwa tarafa la Uvira ni watu wa Général Kafumba ambao wamepigana pale na kuchukua zile village nne, na Fizi zile village tatu ni watu wa Général Ngoma Nzito. Yani kwa Uvira ni kuhakikishia watu kwamba adui ambaye alikuwa ashajiconcentrer Kageregere iko anapigwa, na hizi nafasi nne ambazo nimezitaja hapa ziko katika mikono mizuri ya wazalendo, watoto wa Uvira ndio wanaongoza, na bientôt watapiga Kageregere, sababu wanaanza ona adui Kageregere hivi ndani sasa, na kisha kumnyang'anya ile nafasi, Uvira itakuwa sasa.
Yasemekana kwamba Kageregere ndipo kunakuwa ngome kubwa ya waasi wa M23 wanaoshirikiana na hawa wa Twirwaneho na Red Tabara. Je, mnafikiri kwamba mtaweza hiyo ngome wakati wanajipanga kushambulia Uvira?
Kageregere usitaje kama ngome kubwa, ni ngome kama ngome zingine za Wanyarwanda. Walikuwa Marungu, si wamepigwa na ile ya Kageregere wataipiga, sababu walioipiga ya Marungu ndiyo kubwa kuzidia hiyo nayoitaja ya Kageregere. Na hapa nyuma utasikia tu kwamba na Kageregere imekuwa katika mikono mizuri ya watoto wa taifa wazalendo. Usiwaze kwamba kuna mambo ya ugumu ambayo yanaweza yakapitikana pale Kageregere ambayo yako ngumu kuzidia nafasi zingine ambako wamepigwa.
Na upande wa Katogota nini inaendelea?
Kwa upande wa Katogota kama gisi nimewaambia, Katogota kimebaki kiwanja cha vita na wazalendo hawako pale na M23 hawako, sababu ukienda Katogota hautakuta hata raia yoyote. Wakati unasema nimeteka kijiji, unaingia katika kijiji unakiteka, unabaki ndani ya kijiji na raia unawaita wanarudia ndani ya kijiji. Sasa Katogota imebaki uwanja wa mapambano, na kwa M23 hakuna watu na kwa wazalendo hakuna watu, na ni mstari ambao watu wanapigania.
Lakini kuna picha zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha M23 wakizungumza na raia, wakirekodi video, wakionyesha kwamba wao wamemiliki Katogota. Ninyi mnasema?
Unajua adui ana mbinu nyingi ambazo anazifanya. Hapo nataka kwanza, naona unamzungumzia Karoti yule ambaye anafanya mambo ya upumbavu. Hata wazalendo inabidi wewe tu uogope, naweza kuchukua tukaenda na tukafika pale kwa ile eneo nikarekodi na wewe, sababu ni uwanja uko wazi. Lakini adui anafanya nini? Anakwenda anachukua watu, analeta makamera, anakwenda na kuchukua picha. Je, katika zile picha umeona raia watu wanafanya kazi? Na ujue kwamba kuna picha ambazo zimewahi kuzunguruka kwenye mitandao za adui zilizosema kwamba wanateka Bukavu na bado walikuwa bado hawajafika Bukavu. Unajua adui ana mbinu nyingi sana. Wanachukua picha za zamani, wale wanaenda wanachukua zile picha za zamani ya kale, wanaleta watu katika teknolojia ya sasa na wanaonyesha kwenye mtandao kwamba tunamiliki ile nafasi. Lakini mimi nakuhakikishia kwamba ni uwanja wa vita, hakuna aliyeko pale. Na Rwanda wenyewe wanajua wamepoteza karibuni maofisa watano tumewatwanga pale, na wamefanya Jumatatu wakiwa kwenye vikao hapa Bukavu, wako wanajiuliza kwa nini wameshindwa kuingia kutoboa katika kijiji cha Katogota ili waingie huko. Ile ni mambo ya chantage ya yule mpumbavu Karoti. Daye yule amesema ingelikuwa Willy Ngoma ndiye alisema, sababu Willy Ngoma ndiye msemaji wa M23, lakini amebaki kimya kuonekana kwamba wamepigwa, wamemtumia yule sababu ni mpumbavu tu, mtu anaishi kwa kupewa chakula na Wanyarwanda, anaona kwamba yale maisha yanaishia pale. Yule ni mpumbavu na mimi siwezi kufuatana na mambo yake. Ila M23 wenyewe wanajua walipata échec gani, na hata kuna audio wenyewe walikuwa wanatumiana kwenye mitandao za kijamii zilikuwa zinasema katika lugha ya Kinyarwanda Gisi wamepigwa Katogota. Sasa wao wamepoteza watoto wao, wao wanawake wao wanalilia watoto wao ambao wamekufa. Yule mjinga anakwenda anatangaza wao. Ingelikuwa Willy Ngoma anajua kwamba walipiga wazalendo angesema. Namjua Willy Ngoma gisi anakaa kwenye mtandao akitapa M23. Kwa sababu gani hakusema mambo ya Katogota? Sababu anajua kwamba walipigwa kabisa. Na hata siku hizi sijui kwamba uko nafuata. Umewahi kumsikia tena huyu mjinga wetu Muivu akizungumza kwenye media social? Hasemi tena sababu anajua kwamba walitandikwa na wao wako na haya, sababu hana pakuja huku Uvira, hata haya zinawashika wale ambao wamejiunga na M23. Hawana la kusema kule ndani sababu wamewadanganya kwamba Uvira ni kwao, na japo hiyo Uvira hataki kuingia katika mikono ya M23.
Na katika mji kuna mauaji ya kuvizia yanaendelea wakati huu wakiziasimile kuwa ni wazalendo ambao wanaendesha vitendo hivyo. Nyinyi mnasema nini?
Mauaji ya kuvizia, mauaji ya kuingilia watu katika usiku. Lakini nikwambie hata Marekani watu wanauawa kila siku kwa kupitia risasi, yaani zile assassination vile tunasema. Na wakati watu wanakufa hivyo, watu uzani kwamba yale yanafanyika ni wazalendo, si wazalendo. Mzalendo hawezi akaua mtu. Mzalendo yuko hapa kwa kuchunga raia na mali zake. Tumekaa na nyinyi, sisi wazalendo tumekaa na nyinyi muda wa miezi 3. Je, umesikia mtu amekufa? Lakini kuna watu wa roho mbaya ambao wanamiliki silaha kinyume cha sheria na wanakwenda wanafanya mauaji kwa watu, wakienda wanapora watu mali zao. Hayo ni mambo katika ulimwengu mzima ambayo yanafanyika. Hata kwa Kinshasa watu wako wanapigwa risasi. Hata nasema Marekani wanapigwa, Afrika Kusini hawahesabiagi kwa siku moja na kwa masaa unaweza kutana watu 4, 5, 6 wameingiliwa. Na japo hiyo kuna ujasusi mkubwa katika zile nchi. Hata na nchi jirani Burundi hapa mko mnasikia, Tanzania na nchi zingine, wale warogaroga wale mabandia hawezi wakakosa. Sababu wazalendo sisi tunajua kila kiongozi na orodha ya silaha alizonazo na watu wake jinsi wanavyoishi. Ile ya kusema kwamba ni wazalendo, hizo ni mbinu za adui, anataka kupaka uchafu kwenye watoto wa taifa ambao wamejitia kwa kukomboa nchi.
Habari za Lubarika ni namna gani? Kwa sababu kuna habari ambazo zimeonekana kwenye mitandao kwamba mmepambana na adui M23 ambao walikuwa katika gari tatu wakipendelea kuingilia eneo ya Lubarika kuja Uvira. Hizo habari ziko namna gani?
Kwanza gari yenyewe ya kupitia imetokea Lubarika namna gani wakati barabara inakwenda inapita Katogota na inaingia kwa maeneo Maeneo ya Kaziba na Lubarika ni mbali sana bwana.
Labda wamepitia maeneo ya Kaziba.
Wazalendo tunafunga milima yote, hakuna nafasi adui anaweza akapita. Na ukitoka Lubarika unaweza ukatembea kilomita 25 ama 40. Hizo zote ni kambi za wazalendo. Mbele utafikia kambi ya adui. Ni mbali sana. Na Lubarika kila mtu yuko katika ni shangwe na furaha, watu wanakunywa gisi wanataka, nyama zinachomwa, wamama wanafanya kazi zozote zinaendelea kama kawaida katika mikono mizuri ya wazalendo. Hayo ni mambo ya adui ambayo alitia kwenye mitandao kwa kutaka kuangusha watu.